Baada ya mkutano wa serikali ya kijiji hicho cha Lugunga, mkazi huyo amesema wakati wakichimba choo kwenye ghala lake, wachimbaji walikutana na mwamba unaosadikiwa kuwa na madini ya dhahabu.
Na kweli kadri tulivyoendelea kuchimba tukatoa yale mawe, walipiga chabo, kweli ilionekana dhahabu zipo. Baada ya kujiridhisha dhahabu zipo, sasa hatua iliyofuata ni kufuata maelekezo waliokuwa wamepewa kufanya hiyo michakato, na ndipo leo hapa mnafika tumetoka kwenye mkutano wa hadhara kwa ajili ya kufanya maliziano, kubadilisha matumizi ya ardhi kuingia kwenye uchimbaji.
Bwana Saidi Tangawizi alikuwa akichimba choo katika eneo lake la godown, lakini wakati wa akichimba choo ilionekana kuna madini aina ya dhahabu. Ndipo alipoamua kutoa taarifa kwa viongozi wake, alitoa taarifa kwa mtendaji na baadaye mtendaji alinipa taarifa mimi.
Hata hivyo, wakazi wa kijiji hicho wametoa maoni yao kuhusiana na kutokea kwa mlipuko huo wa madini ya dhahabu kwenye eneo la makazi yao.
Tunafurahia kupata huu mgodi. Tunaomba serikali ituachie wananchi tuweze kuchimba. Tumekaa tumeteseka siku nyingi, mvua hatupati. Kwa hiyo tunaomba mtuachie, tusaidizeni. Mimi mfano na watoto watatu, sina pa kutegemea sehemu yote ambapo pa kupata.
Lakini nilikuwa nawaomba viongozi waangalie tu utaratibu wa mazingira, kwa sababu ili eneo liko karibu na kaya za watu. Huo ndio ushauri wangu.
Mwenyekiti wa kijiji hicho Jonathan Mahega amethibitisha kutokea kwa mlipuko wa madini hayo na kwamba serikali ya kijiji kupitia mkutano halali wamekubaliana kubadili matumizi ya ardhi kuwa ya uchimbaji.
Wananchi wamekubaliana kuchimba eneo la serikali ya kijiji kwa sababu wananchi wapate mapato yao ya kuwasaidia kifamilia.
John Mponeja, Channel 10, Mbogwe, Geita.